Ulikuwa unafahamu kama kuna nchi ambazo huwezi kumpa jina kichanga wako mpaka upeleke ombi kwa mamlaka ya mapato? Huko katika taifa la Sweden, mamlaka ya mapato katika taifa hilo imeizuia familia moja iliyompatia mtoto wao wa kiume jina la rais wa Urusi Vladimir Putin. Unaambiwa katika taifa hilo wazazi wanalazimika kutafuta majina Google kuona kama huenda akawatia matatani ama la, na kisha kuwasilisha majina hayo kwanza kwa mamlaka ya mapato ili ikague na kisha iwaruhusu. Ingawa jina la Vladimir Putin haliko katika orodha ya majina ambayo yamezuiwa kupatiwa watoto katika taifa hilo la Sweden, lakini mamlaka hiyo imeiagiza familia hiyo katika eneo la Laholm itafute jina jingine bila kutoa sababu yoyote. Kwa mujibu wa ofisi ya takwimu katika taifa la Sweden, watoto wenye majina ya Vladimir pekee, yani nikimaanisha kuwa neno Putin halipo, wako watoto 1413 ambao wanatumia jina hilo. Majina yaliyozuiwa moja kwa moja kupewa vichanga katika taifa hilo la Sweden, na mzazi hapaswi kujisumbua kwa kupoteza muda wake kupeleka ombi na kuruhusiwa katika mamlaka hiyo, ni pamoja na jina la Allah, yani Mungu kwa imani ya dini ya Kiislamu, jina la Michael Jackson aliyewahi kuwa msanii wa pop katika taifa la Marekani, lakini pia jina la Ford, Pilsner, Q pamoja na Token. Ingawa Rais Putin mwenyewe hajabainika kama amewahi kuzuia jina lake lisitumike kwa watoto ambao wanazaliwa, lakini hicho ndicho ambacho kimewakuta wazazi hao ambao walionekana kuvutiwa sana na rais huyu wa Putin, hata kutaka kumuita mtoto wao jina lake. Sasa hapa najiuliza kibongobongo tu, wale watu ambao wanawapatia majina watoto wao kama Rambo, Arnold Schwarzenegger, Shah Rukh Khan na mengine mengi chungu nzima, tena bure kabisa. Huko kwingine utalazimika aidha kuyalipia ama kufuata masharti mengine zaidi. Sijajua imekaaje kwa upande wako kama Bongo pia kungekuwa na taratibu kama hizi. Lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa pamoja na simulizi mbalimbali kwa ajili yako wewe hapo. Mimi naitwa Harith Jaha.